Kinacholeta wokovu au kinacholeta uzima wa milele kwa mwanadamu ni ufahamu alionao juu ya kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo aliifanya. Kama hauna ufahamu juu ya kazi ya msalaba, huwezi kupata wokovu, huwezi kupata uzima wa milele. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Yesu anazungumza wazi kabisa, anasema ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukautenganisha uzima wa milele na kumjua Mungu na knowledge ya Mungu na knowledge ya Yesu Kristo. Kwa hiyo uzima wa milele ndani ya mtu unaingia kwa kuwa na ufahamu juu ya Mungu wa kweli na wa pekee na ufahamu juu ya Yesu Kristo. Nje ya hapo hakuna uzima wa milele. Ndio maana Paulo anasema amani ya Kristo ipitayo fahamu zote. Maanake hii amani inakuja kwa ufahamu, lakini huo ufahamu unapita fahamu zote za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinacholeta uzima wa milele, kinacholeta wokovu ni ufahamu mtu alionao juu ya Mungu wa kweli na wa pekee na juu ya Yesu Kristo aliyemtuma. Wa milele lazima uwe na